Lakini kwa mwili huu anaenda mara mbili tatu, anarudi kwenda kutali, kwenda kikao cha sendo. Mbinguni. Wewe bwana, wapi kwanza? Huko mmeongea lugha gani? Mimi nimeuliza. Huko mbinguni unaenda hapa mwenyewe, hapa mimi siwezi kwenda Ikulu ya Uganda hapa nakurupuka sasa, nimeenda Ikulu narudi, naenda narudi. Hiyo ya dunia siwezi. Wewe kwa kiwango hicho hivyo ulivyo, mbona ungerudi ingekuwa balaa. Lakini mwili huu kwenda kabisa kukaa kikao na Mungu. Hey, hiyo kitu kingine. Wana Israeli wenyewe walimhitaji Mungu. Na kama hujaolewa komaa uolewe. Usilazimishwe kwenda kuolewa mbinguni, hakuna mume huko. Unajua kutenda jema utendi. Kwako mbele za Mungu ni dhambi, utahukumiwa kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo sisi tupo hapa, mnaotufuata wanazuoni, hatunyamazi. Na mimi sinyamazi na siachi.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mungu ni mwema, atatupigania. Pembeni mnanungunika huyu. Mambo mabaya sana. Yaani sisi wakati mwingine nilisemaga kuna unafiki, mtu akanilalamika. Kuna unafiki mkubwa. Kunungunika pembeni ndio kazi yetu. Lakini pia sisi dini yetu ya rehema, heri mwenye moyo safi, heri mwenye rehema naye atapata rehema. Kiongozi wetu alitufundisha hivyo. Anapigwa huku anageuza huku, anaburutwa huku anakwenda. Kwa sababu wale watu hawapingani na sisi, wanapingana na mwenyewe Mungu, watakutana naye huyu. Wakati mwingine tunagombana bure. Kwa hapingani na sisi, hajiiti Mungu kwetu sisi. Kama kudhihaki anamdhihaki Mungu. Na Biblia imeandika Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Sisi imani yetu Mungu hatetewi. Mungu anajitetea mwenyewe. Ndio maana mtu akisema tunatazama, tunamwangalia. Sio imani ya kumtetea Mungu sisi. Mungu anajitetea. Atakutana na kila mtu anayeleta dhihaka juu yake. Ndio maana tunawatazama tu. Mwishoni tutajua. Ndio maana wakati fulani wakataka kungoa magugu na ngano pamoja. Sasa acheni. Wakati mwingine nyinyi hamjui. Mnataka kungoa hapa kumbe mnangoa ngano. Mwishoni Bwana wa mavuno ataweka pembeni magugu na ngano. Kuna wakati unamuona mtu anafaa kuhukumiwa, kumbe kesho Mungu akishamsamehe. Unamhukumu bure, unaingia kwenye dhambi. Kwa ndio maana tumemwachia yule wanayemdhihaki mwenye ana nguvu kuliko sisi. Yule ananenewa maneno mabaya ana nguvu kuliko sisi. Ndio imani yetu sisi. Wakurehemu, wabarikini wanaowaudhi. Yaani ni imani ngumu. Akupiga shavu la kushoto geuza la kulia. Lazima utoke kwenye kanuni ya maumbile, kwenye sheria ya maumbile. Kawaida mwanadamu ukikanyagwa unapanda hasira. Sisi dini yetu inatulazimisha kufanya hivi. Inatuambia, inatuamuru tufanye hivyo. Akupiga shavu la kushoto geuza la kulia. Anakulazimisha kwenda maili 5 nenda naye 10. Anayekunyang'anya kanzu mpe na joo. Ndio maelekezo ya kwetu sisi. Kwa hiyo wengine tunanyamaza, tunafuata Bible. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tunachofanya sisi sio kugombana, tunachofanya sisi ni kutoa elimu watu wasipotoke. Wakati mwingine usiwazuie watoto wako, usizuie magari yasipite barabarani. Usizuie watoto wako au waelekeze kuvuka barabara. Gari zitakuja tu. Usigombane na magari. Kwamba nyewe mnaendesha magari mengi, maroli, utapata tabu. Fundisha wanao jinsi ya kuvuka barabara. Wajue sheria za usalama barabarani. Basi inatosha. Sisi hatutazuia imani yetu, hatuzuii watu wanaojitokeza wengi wanaotengeneza kufuru na maneno mabaya, hatuwazuii, ila tunatakiwa kuwafundisha waumini wetu waifahamu kweli. Na kweli neno la Mungu. Anaandika kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Anaandika kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Makorokoro mengi Yesu anawaombea wanafunzi wake. Takataka ziko nyingi kweli kwenye dunia hii, lakini tunatakaswa kwa kweli na kweli itatuweka huru. Kwa hiyo tunahitaji maisha ya utakaso tu. Sisi turudi kwenye neno. Hivi vitu vimetabiriwa miaka mingi kwenye Bible. Tukipotea ni sisi wenyewe. Biblia imeweka wazi. Ndio uzuri wake, ina muongozo na inasomeka lugha yoyote ile. Ukipotea mtu huna utatoa udhuru machoni pa Mungu. Maana muongozo wetu tunao, ramani yetu tunayo. Biblia inatuonyesha tumetoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Kupotea tunataka wenyewe. Bwana yeye anaandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, anaandika vizuri Suleiman, pokea hekima na maarifa kuliko fedha. Anaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na dhahabu. Wenye busara huyaona mabaya wakakimbia, bali wajinga huyafuata. Anaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 3, wenye busara huyaona mabaya wakajificha, bali wajinga wanafuata. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine kuna ujinga huyo. Ndio maana Yesu alisema msalabani, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Tafsiri nyepesi, Baba wasamehe kwa kuwa hawa wajinga. Hawana elimu. Kwa hiyo watu wanaopotea kwenye hii mambo ni ujinga. Sasa sisi wanazuoni kina Mzee Hananja mnatufuata, hatutanyamaza kuelimisha watu. Watu wasema acha na achaje, watu wanapotea. Hizi wanazuoni na achaje. Kama tuseme, hata mwishoni mwa maisha haya ionekane kwamba mbinguni tulisema. Kwa namna yoyote ile tulisema, kuliko kunyamaza baadaye tutaulizwa. Na alisema mtu mbaya akiangamia na wewe upo, damu yake itadaiwa wapi? Mikononi mwako. Wewe umenyamaza, watu wanaangamia, damu yao itadaiwa mikononi mwako. Na dunia imesema hivyo. Ukiona watu waovu wapo, sio tatizo la watu waovu, bali watu wema wamenyamaza hawasemi. Kwa hiyo mbingu itawauliza watu wema walionyamaza hawasemi, sio watu waovu. Waovu kama wapo sana, wezi, panyarodi, vibaka, tatizo sio wale waovu, tatizo watu wema wamenyamaza. Wauza bange wapo mitaani, wanaharibu watoto wetu, tumenyamaza. Mungu atang'ang'ana kwanza na sisi tulionyamaza, baadaye ndio wale. Pengine wale walikuwa hawajui. Wewe unajua kutenda jema, Biblia inasema, alafu ulitendi ni dhambi. Kabisa unajua kutenda jema. Kuna watu wanapotea hapa. Kuna watu wanavuta bangi, kuna mtu anauza bangi pale, kuna mtu anadanganya watu. Unajua kutenda jema utendi. Kwako mbele za Mungu ni dhambi. Utahukumiwa kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo sisi tupo hapa, mnaotufuata wanazuoni, hatunyamazi. Na mimi sinyamazi na siachi. Mradi sivunji sheria, mradi simtukani mtu. Watu wanaosema wakupe hela waje wao wanipe wao hela. Mimi nasonga mbele ujue. Sinyamazi. Mpango wangu wa watu kuniona mimi nilikuwa mhubiri, rasilimali yangu ni watu, nimeishi na watu, nimeacha kule kwenye madhabahu, nimerudi kwenye madhabahu hii ya vyombo vya habari. Tutaelewana tu. Sinyamazi, hata mtu yote aniambie sinyamazi mpaka nitake mwenyewe.
Okay. Mpenzi mtazamaji, bwana, tupo na mchungaji Hananja anajaribu kutupa vitu tuweze kufahamu. Mchungaji Hananja, wewe toka makuzi yako hadi hapa ulivyo, umekuwa mchungaji kwa muda mrefu, uliwahi kuota kama umeenda mbinguni au umekutana na Yesu Kristo au umekutana na mtu yeyote yule ambaye yupo mbinguni?
Na kwenye habari ya ndoto mimi sikatai, si lazima mimi niote, lakini kuna watu nasikia wanaota. Watoto wenu wataota ndoto, vijana wenu, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Unaweza kuonyeshwa maono hayo, inawezekana. Lakini kwenda katika mwili huu. Hata Yohana alionyeshwa kwenye kisiwa cha Patmo. Katika wanafunzi wa Yesu wote 12 aliyekufa kwa ugonjwa ni Yohana. Wengine waliuawa ujue. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 utakuta kina Yakobo ameuawa, akina Petro ameuawa, lakini aliyekufa kwa ugonjwa ni Yohana. Na akiwa Patmo, jela ya wafungwa sugu, amefungwa, macho yake haoni, amekangwa kwenye lami. Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndo akaonyeshwa mbinguni kwenye maono, sio kwa mwili. Maana hakuna hata mwanafunzi wa mmoja wa Yesu alienda mbinguni afu akarudi kwenda kutalii, hayupo. Walibaba wote wamekufa, wanangojea parapanda siku ya mwisho. Kwa hiyo kwenye ndoto na maono mimi sikatai. Lakini mtu aseme kwa mwili huu ameenda. Mwangalie kule Yohana kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3 anasema nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na waabudu sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kibiriti. Hii ndio mauti ya pili. Haya mambo alionyeshwa kwa maono, hakwenda kwenye mwili huu wa kula chips na sausage, wa kula pilau unaenda washroom, hakwenda nao huu. Alionyeshwa kwa maono. Kwa maono mimi sipati tabu wala sipingani na mtu, maana Mungu anaweza kufanya lolote kwa mtu. Lakini kwa mwili huu anaenda mara mbili tatu, anarudi kwenda kutalii, kwenda kikao cha send off. Aish. Mbinguni. Wewe bwana, wapi kwanza? Huko mmeongea lugha gani? Mimi nimeuliza. Huko mbinguni unaenda hapa mwenyewe, hapa mimi siwezi kwenda Ikulu ya Uganda hapa nakurupuka sasa, nimeenda Ikulu narudi, naenda narudi. Hiyo ya dunia siwezi. Wewe kwa kiwango hicho hivyo ulivyo, mbona ungerudi ingekuwa balaa. Yaani hapa mimi hapa nikisema nimeenda Ikulu ya Nairobi, rais ameniita, naenda kila wakati, watu wananiangalia chini mpaka juu. Nikikurupuka hapa tukisema mkuu wa mkoa, kila mtu anaguna huyu. Unaona? Anabisha. Kutokea wapi? Hapa kuna utaratibu wa mbinguni. Nje ya Biblia nakubali, lakini kwa maono na ndoto Mungu anasema na watu wake. Hii mimi sikatai. Biblia imeandika Wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Ni wakati utafika. Hivyo sikatai wala sipambani na mtu. Kwenye elimu ya Biblia inawezekana. Lakini mwili huu kwenda kabisa kukaa kikao na Mungu. Hey, hiyo kitu kingine. Wana Israeli wenyewe walimhitaji Mungu. Nakumbuka wakamwambia Musa, wewe kila siku unazungumza naye wewe. Hebu turuhusu na sisi tuseme naye. Kweli mnataka? Tuseme naye na sisi bwana. Na kila siku unazungumza naye wewe. Na Musa mtumishi wake ujue aliyemwandaa miaka 40 anachunga ng'ombe kwa wako Midian. Yeye ndo atakaliongoza taifa kufika nchi ya maziwa na asali Kanani. Maana anazungumza na Musa tu. Na Biblia inasema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu. Ni Musa yeye kama ameona mgongo wa Mungu, uso wake hakuweza kumuona Mungu. Biblia inaandika hivyo. Sasa kilichotokea, Mungu akamwambia Musa, haya waambie wajiandae. Ninakuja. Wewe bwana. Alipojiandaa tu Mungu kwenda, wao wakaambia jitakaseni, wakafikiri kufua nguo zao. Watu wanataka wajitakase na dhambi na kila kitu. Wakafua wakajiandaa kumngojea Mungu. Unajua anangojea kiongozi wa nchi. Mungu alivyojiandaa kule kwa mujibu wa Biblia, ile radi na vishindo na tetemeko kabla hajaja. Wakasema huko huko zungumza na wewe peke yako, hatutaki tena. Unaona, ilitosha ile, unajua ile sokomoko lake lile balaa lake, utafikiri mabomu ya Gongo la Mboto kikiki kikiki. Sasa huko huko imetosha. Hawakurudia tena. Na wale ni taifa lake takatifu, taifa teule, amelitetea njiani na vita na kila kitu. Lakini Mungu alipojiandaa tu. Sasa wewe bwana, sisi tunakutana na Mungu kwenye neno. Ndoto na maono sikatai, lakini Mungu tunakutana naye kwenye neno. Hatuendi kukutana na Mungu kama tunavyokutana na Hananja hapa. Haiwezekani. Mimi nakataa kwa mujibu wa Biblia. Watu wengi hao wanatengeneza kiki. Siku hizi kuna comedy ya Injili, kuna kiki za kiroho, hivyo vyote. Comedy zipo nyingi sasa hizi. Kuna kiki ya kiroho kibao. Kwa hiyo haya mambo nakataa. Ya kwenda kuonana na Mungu katika mwili huu. Kwenye ndoto na maono nakubali. Kwenye mwili huu sio Mungu huyu wa Biblia, huyo Mungu mwingine. Miungu iko mingi huyu. Inawezekana kuna Mungu mwingine. Na hii narudia kuisema sana. Mungu wa Biblia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, Jehova ile, Jehova Shama, Yahwe. Kwenda kumuona kwenye mwili huu bado parapanda Italia tutabadilishwa. Na watu wanaimba tutabadilishwa tufanane na yeye. Miili hii sio hii. Yesu atakuwa hapo katikati, tutaondoka hapo. Hata kanyaga hata ardhi hapo. Tutaning'inizwa hapo kama sumaku na miili mingine. Sio ya kula ubwabwa wala kuoana. Kuoana na ubwabwa hapa sio ya send off. Ya kula ndafu, ndafu hapa hapa, kula kwa nguvu hapa. Kama hujaolewa komaa uolewe. Usilazimishe kwenda kuolewa mbinguni, hakuna mume huko. Na Yesu.